Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mtazamaji, eneo hili ni mtaa wa Ikindwa, kata ya Mapambano, nje kidogo ya halmashauri ya manispaa ya Tabora. Wananchi wa hapa wameamua kutengeneza barabara na daraja la muda kutokana na kukosekana kwa barabara inayounganisha katika mitaa jirani. Wananchi wa hapa wanapata adha gani kutokana na kukosekana kwa huduma hii?
Tatizo kubwa kwa hapa ni miundombinu ambayo inayosababisha uchumi kuzorota kwa ajili ya hakuna barabara ambayo ni nzuri ya kusema kwamba gari itapita. Uwezekano wa kupitisha magari hamna, hata kama mtu anahitaji kwenda kujenga au mtu anataka kuleta biashara zake huku inashindikana kwa ajili ya barabara.
Kwa kweli katika hizi barabara za hapa kwetu Ikindwa tunapata shida sana. Changamoto ni nyingi mno, kama hivi masika inakuwa ni shida. Mfano nimeuguza mtoto, nahitaji msaada wa haraka, labda nipate gari ya kusafiri kwenda hospitali. Gari haina njia ya kupita. Kwa hiyo inanilazimu nitumie muda mrefu, kama mtoto yuko hoi nitembee mpaka barabara ya Kiloleni au Checkline ya Mwanza ndio nipate usafiri. Maana hata pikipiki hapa kupita haziwezi tena. Wenye magari humu majirani wanazipaki huko Kiloleni kwa sababu ya miundombinu ya barabara. Barabara ni mbaya mno, zimeharibika, imebaki ni mashimo, zimejaa maji, hazipitiki. Hatimaye hata pikipiki ukimuita hawezi kuja kwa sababu maji ni mengi, barabara zimeshachimbika. Kwa kweli tunahangaika sana, tunapata shida.
Tuongozane pamoja. Kwa niaba ya mpiga picha Rashid Rukungu, mimi ni Emil Kasapa. Viongozi wa serikali pia hawakuwa nyuma katika shughuli hii. Mwenyekiti wa mtaa, diwani wa kata ya Mapambano na afisa mtendaji wa mtaa wa Ikindwa ni miongoni waliojitokeza katika shughuli hii ya kutengeneza barabara.
Historia ya mji huu umekuwa haraka kwa mfumo wa miaka 3 mfululizo, watu wamejenga mashambani mwao. Kero na matatizo, mji huu hauna miundombinu, barabara, umeme. Tulichofanikiwa kuwa labda na mabomba ya maji kila nyumba. Huu mtaa huu haujapimwa kiserikali, watu wamejenga majumbani mwao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna watu wamejitahidi, walikuwa wametengeneza barabara za dharura kiangazi, hazipitiki sasa hivi, hata magari yao wamepaki nyumbani, pikipiki zinyuma, watembee kwa mguu. Ndio hali umeona sasa. Sisi kama viongozi na wananchi tumeshikana mkono kutengeneza barabara hii angalau kuhurumia sasa. Kuna watoto wadogo, kuna wazee, kuna vilema. Hata inawezekana mtu anakuwa na afya yake nzuri, lakini anajisikia kuwa na maumivu ya homa, hawezi akatembea katika barabara hizi mlivyoziona. Kwa hiyo tunaomba serikali kama kutakuwa na msaada watushike mkono kwa ajili ya kutengenezea barabara zetu. Hivi tumeamua kujitoa kuzibua angalau mifereji sasa kupungua mazalio ya mbu na maji yanasumbua kero barabarani. Kwa hiyo hatuna miundombinu sana zinaweza kutusaidia. Ndio maana tumeamua tujitoe sisi kama wenyewe ili iwezekana sasa serikali ikatushika mkono kutusaidia juu ya miundombinu na mazingira yawe salama kwa wananchi. Mtaa wangu wa Ikindwa una kaya 760. Hauna miundombinu ya barabara moja ya vumbi wala ya moramu. Ni barabara zinazolima kwa jembe kama hivyo naona tumeanza sasa.
Kwa kweli waandishi, mnavyoona hali kama hapa na wananchi jinsi walivyo, na hapa ni wachache tu, na wanajitoa kila baada ya Jumamosi na siku zingine mpaka siku ya katikati ya kazi. Kero kubwa sana, miundombinu ya barabara hakuna. Yaani bora hata unaweza kusema mibovu, unaweza kusema, lakini hakuna. Waandishi, nadhani kuna maeneo pale umekuta wananchi wanajitoa, na hapa mnavyoona hapa, hii ilikuwa bwawa la Italia. Mimi nikiwa kama diwani wa kata Mapambano Kiloleni, kwa sasa ndo na mpango na nilishaenda TARURA, lakini utavukuta kweli TARURA na hii swala, na wananchi nataka kuwaambia wakae waelewe, wasijue haya masuala miundombinu kuhusu barabara iko halmashauri. La, haiko halmashauri, iko serikali kuu ambao ni TARURA. Na ndio tuna mpango, wananchi wamejitoa, ikiwemo na mimi na mwenyekiti wangu na wajumbe kutengeneza hapo. Watoto walikuwa hawaendi shule. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba serikali ituunge mkono, waje waone, na wenyewe ndio ni wataalamu zaidi kuliko ni sisi. Hapa tunaweka tu kwa muda, waje waone kunusuru kaya 760 ambazo ni nyumba za kisasa zenye ubora kabisa. Yaani hata mimi mwenyewe mheshimiwa diwani sina.
Kwa kweli adha kwa mtaa huu ni kubwa sana. Watoto wa shule hasa hasa enzi za nyuma hapo walikuwa hawapiti. Sasa kama mtendaji, kama mwenyekiti na mwenyekiti wa mtaa pamoja na diwani Tukafanya vikao vya wananchi kuwaomba kwamba jinsi gani tuwasaidie hawa watoto. Sana sana kilio kikubwa ni watoto wa shule. Watoto hawa hapa kipindi kingine hapa walikuwa hawaendi kabisa shule. Mto ka daraja hili na nili bwawa hili linavyojaa watoto hawaendi shule, wengine wanakatiza masomo, maana kulingana barabara ni hamna kabisa, wanazunguka, wengine wanazunguka barabara ya chini tena kule na yenyewe haipitiki. Kwa kweli kulikuwa na adha kubwa sana. Hasa wananchi wakakubaliana wafanye michango yao ili kusudi angalau sasa wasevu tu angalau hata ili daraja hili ili kusudi watoto waende shule. Mambo mengi sana ndugu zangu watangazaji, tunaomba mtufikishie kilio chetu katika sehemu husika. Miundombinu bado, barabara hazipitiki kabisa za mitaa. Vile vile wakazi wa hapa kwa kweli kuna nyumba nyingi sana ambazo zinahitaji huduma ya umeme. Nguzo zipo lakini hazitoshi. Barabara hamna, adha ya maji tunashukuru Mungu angalau sehemu nyingi maji yamefika, lakini bado wananchi hapa wako wengi na mtaa huu unakuwa kwa kasi sana ajabu. Na daraja letu hili liongezewe nguvu sasa kwa jinsi wananchi walivyoonyesha ushirikiano huu, basi tunaomba serikali tusaidie, wapige sapoti ili kusudi bwawa hili liweze kupitika kwa uzuri zaidi, na baadhi ya vyombo vya usafiri, pikipiki, watu huku wana magari ya kutosha, lakini barabara hamna, wengine wanaamua kuacha magari yao mjini. Kwa hiyo tunaomba sana kilio chetu kifike kwa sehemu husika ili kusudi wananchi walipofikia hapa basi washikwe nguvu.
Lakini katika barabara hii shida ilikuwa ikitokea usiku, tulikuwa tunahangaika sana, maana usafiri wenyewe kuupata ilikuwa tunaupatia huko ng'ambo. Hapa darajani kulikuwa watu ambao waliowekwa maalum kwa ajili ya kuwaokoa watu yani kuwavusha na kuwapeleka pale sehemu ambayo kavu. Tumehangaika muda mrefu hivyo, hata ilifikia sasa hata watoto wetu, hasa watoto wadogo wa kuanzia miaka 5 hadi chini, walikuwa hawana uwezo hata wa kuvuka hapa. Ina maana kulikuwa watu ambao wanachukua jukumu la kuweza kuwavusha ndio wanaenda shule. Lakini ikafikia hivyo wakaacha kabisa kwenda shuleni. Tangu tarehe 3 mwezi huu tulianza kutengeneza daraja letu hili angalau tuokoe watoto wetu waendelee kwenda masomoni, na wale ambao wagonjwa, wadhaifu, walemavu, yani ambao hawawezi kuvuka hapa, basi wapate njia ya kuweza kuvuka kwa nani, yani kwa haraka. Sasa mimi nilichokuwa naomba kama serikali ijaribu kutuangalia na kutushika mkono hasa kwenye sehemu hii, kama walivyoongea diwani, mwenyekiti, hadi watendaji na watu wengine, kwamba hapa bila nguvu ya kushikwa mkono hatutaweza. Hii hali itaendelea kuwa hiyo hiyo. Ilikuwa inatugharimu hata 10,000 10,000 kila siku.
Kwa mtu mmoja ni shilingi ngapi?
Kwa mtu mmoja ilikuwa ni buku ni 500 500. Sasa kuna wengine walikuwa wanashindwa kabisa kuvuka. Akifika tu hapa anaogopa anarudi. Akifika tu maeneo ya daraja hili anageuza. Lakini sasa tukaona wazazi wao wakawa wanaandikiwa barua shuleni. Inaonekana kwamba watoto walikuwa watoro, ilikuwa imefikia kuwa watoto wana utoro. Sasa ndio tukaona kwamba tufanye jukumu kama viongozi ili watoto waende shule. Basi
Bila shaka umetazama adha ambayo wanakutana nao wananchi hawa na kuamua kuanza mpango wa kujitengenezea barabara kabla ya serikali kuweka mkono wake. Kutoka hapa katika mtaa wa Ikindwa, kata ya Mapambano, halmashauri ya manispaa ya Tabora, mimi ni Emil Kasapa. Asante kwa mpiga picha Rashidi Rukungu. Endelea kutazama CG Online TV.